Biashara ndio timu ambayo tumekosa penati mbili msimu huu. Tulikosa penati ya kwanza kule kwao Musoma na leo tumekosa penati ya pili hapa nyumbani Dar es Salaam. Niseme tu kwamba si tatizo hata kidogo, ni makosa ya kimchezo, ni makosa ambayo yanatokea kwenye mchezo. Kwa hiyo kwa sisi kama klabu ya Simba of course inashtua kwa sababu unakuta mechi nyingine penati ndio inapaswa kuamua mchezo, tofauti na mechi ya leo penati haikuwa sehemu ya maamuzi ya mchezo, lakini mwalimu anaendelea kufanyia kazi katika uwanja wa mazoezi. Mpira ni kitu cha kufundishwa kila siku na kila siku nakosea na kila siku nafundishwa, ndio maana kila siku kuna training, kila siku kuna marekebisho. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni tatizo kwa sababu tumekosa penati nyingi na mwalimu ama walimu anaendelea kulifanyia kazi.
Mwisho kabisa, labda uzungumze kwa wale ambao walikuwa wanasema Ahmed hana furaha ndani ya Simba na maneno kadha wa kadha ambao alizungumza baada ya kuona kama Simba haifanyi vizuri.
Hii nchi na watu wana maneno sana. Unawezaje ukamhisi mtu hana furaha na haulali naye? Ni maisha ya kufuatiliana sana. Niseme tu kwamba nina furaha ya kiwango cha mwisho sana. Usemaji Simba Sports ndio kazi yangu. Tufungwe tufanyaje, ni sehemu ya kazi, ni sehemu ya maisha ya mpira wa miguu. Mimi sijatoka from nowhere, nimetoka kwenye familia ya mpira wa miguu, ninafahamu machungu na raha ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kuna nyakati napitia nyakati ngumu, unaumia, unarejea kwenye hali yako ya kawaida. Huwezi kuwa na maisha ya kununa kila siku. Can you imagine ingekuwa mpira ni maisha ya kununa hii leo watu kama hawa biashara ambao wanaburuza mkia huko wangekuwa washakufa kwa huzuni, lakini kwenye mpira wa miguu unapoteza mchezo, unahuzunika kidogo, unarejea kwenye hali yako, kwa sababu ndio maisha halisi ya football.